Urusi pia imeanzisha uvamizi kamili nchini Ukraine kupitia ardhini, angani na majini. Hilo ni shambulizi kabisa kuwahi kutokea au kufanywa katika taifa moja dhidi ya jingine barani Ulaya tangu kumalizika kwa vita ya pili ya dunia mwaka 1945. Makombora ya Urusi yalipiga mji mbalimbali wa Ukraine. Ukraine imeripoti msafara wa wanajeshi ukimiminika kwenye mipaka yake na kuingia katika maeneo ya mashariki ya maeneo kama Chernihiv, Kharkiv na Luhansk na kutua baharini katika miji ya Odessa na Mariupol katika upande wa kusini. Hii ni baada ya raia wa Urusi Vladimir Putin kukaidi, rais wa Urusi huyu kukaidi shinikizo la kimataifa la vikwazo, kuzionya nchi zingine kuwa jaribio lolote la kuingilia kati. Hali hiyo itasababisha madhara makubwa ambayo haijawahi kutokea katika miaka hii hapa karibuni. Na Ukraine walianza kukimbia baadhi ya miji na jeshi la Urusi limedai kuilenga na kuharibu miundombinu yote ya ulinzi wa angani wa Ukraine na vituo vya jeshi la angani. Rais Volodymyr Zelensky ametangaza sheria ya kijeshi kote nchini. Na kutokana na hilo basi huenda mambo ambayo ni hatari zaidi tukaenda kuyategemea yakategemea kuonekana, kwa sababu Urusi wamesema kwamba wakiweza kuingiliwa au kusumbuliwa na majeshi mengine toka mfano Marekani, basi wataweza kushusha yale mabomu yao yale ya kuangamiza ambayo yana uwezo ya kugeuza ardhi ikawa juu chini. Haya mabomu usifikirie ni utani, yalitokea mwaka 1940 na ngapi huko 45, ambapo haya mabomu yalitumika China mara ya mwisho na madhara yake yalikuwa makubwa sana. Hasa kama wewe unafuatilia video zangu za The Storybook, kuna siku nilizungumzia kuhusu miili ambayo ilikutwa chini ya ardhi huko China miaka iliyopita mingi, na sababu ilikuwa ni hayo mabomu ambayo yalipigwa. Na haya mabomu ni hatari. Kama unavyofahamu, Mrusi ni mtu wa kwanza kugundua baadhi ya silaha nyingi sana. Asilimia kama 80 ya silaha amegundua yeye, 20 ndio wengine. Na baadhi pia ya vifaa kama vile ndege ya helikopta ya kijeshi ya kivita aligundua yeye mara ya kwanza kabisa ya kivita, yeye ndo aliyegundua ndege helikopta yenye matairi, yeye ndo aligundua ya kivita ile ambayo unakuta ina makombora pembeni, yeye ndiye mtu wa kwanza kuigundua. Kwa hivyo huyu ni mtu hatari ambaye akisema kitu sema tu kiuchumi Marekani inataka kama kuishinda, lakini kuhusu swala la vita, Urusi ni moja kati ya nchi ambazo ni hatari, kwa sababu Urusi amepambana vita ya kwanza ya dunia na pia alipambana vita ya pili ya dunia. Kwa hivyo masuala ya kupambana yupo vizuri, hawezi kulinganisha na Ukraine. Ndio maana unaona wanahangaika sana Ukraine. Haujasikia Mrusi yote anahangaika. Ukraine, Urusi wametoka nchi yao wameenda kupambana nchi za wengine, lakini wananchi wa Urusi wenyewe wametulia, hawaelewi kinachoendelea. Jeshi tu ndilo linalopambana kule. Basi mimi nitazidi kujuza, kikubwa uweze kusubscribe Jepson TV ili kusudi tuweze kwa pamoja zaidi.